Naam, karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV. Tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama tayari umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana kwa kuendelea kurahani Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Jukumu langu ni kukujuza yale yanayojiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika na hichi ambacho kinaendelea kuhusiana na vilabu mbalimbali kwenda katika kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa ligi ambao unatarajiwa kuanza Septemba na mengineyo mengi, na ikiwa dirisha la usajili likiwa linaendelea huku wachezaji mbalimbali wakiendelea kusajiliwa na kutambulishwa katika vilabu mbalimbali. Sasa katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kocha Didier Gomes Da Rosa amesema kila mchezaji aliyopo kambini anakiwasha kwelikweli na ushindani ni mkubwa katika kufanya mazoezi kutokana kila mmoja anatamani kupata namba ya kwanza katika michezo ambayo wanatarajia kwenda kuicheza. Lakini Gomez ameweza kusema kwamba amefurahishwa na utayari waliokuwa nao wachezaji wapya ambao wamejiunga na kikosi hicho msimu huu, kwani kila mmoja bila ya kujali ni mgeni amekuwa akifanya mazoezi kweli kweli bila mzaha katika kuboresha kile ambacho Didier Gomes Da Rosa anakihitaji katika wachezaji wote ambao wapo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nimekuwa na mwanzo mzuri wa maandalizi, kwani kuanzia mchezaji mpya na wale wa zamani ndani ya timu wamenionyesha wanastahili kuwepo hapa, na kama wakiendelea hivi watakuwa wananipa machaguo mengi katika mechi na wakati mgumu wa kuwatumia, kwani wote ni bora katika kulisakata kabumbu kutokana na hichi ambacho wanaendelea kunionyesha huku Morocco. Yalikuwa ni maneno ya Gomez wakati tukizungumza naye kuhusiana na swala zima la mwendelezo wa wachezaji katika swala zima la mazoezi huko Morocco. Akaweza kutujuza kwamba itakuwa yeye ana wakati mgumu sana katika machaguo kwa ajili ya kuonesha ni mchezaji upi anaanza na mchezaji upi atamatike katika kikosi chake. Lakini katika kambi hiyo wachezaji wa Simba hupiga tizi asubuhi na jioni, huku wale wapya saba kila mmoja akiwasha moto kulingana na mazoezi ambayo hupangiwa na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa. Wachezaji wapya ni Henock Inonga Varane, Abdusamad Kasim, Israel Patrick Mwenda, Pape Ousmane Sakho, Dunkana Nyoni, Peter Banda na Yusufu Mhilu. Kila mmoja ameonyesha kuwa na kiu ya kupewa nafasi zaidi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu wachezaji waliokuwepo nao ni wazuri zaidi kama ambavyo wao ni wazuri, ndio maana wamekuwa ni wachezaji wakionyesha kipaji chao katika kulisakata kabumbu katika masuala mazima ya mazoezi wanayoyafanya huko katika kambi waliokuwepo. Lakini kwenye mazoezi ya asubuhi ambayo husimamiwa na kocha wa viungo Adel Zrane hufanywa yale ya nguvu, na mara zote huingia gym ili kutumia vifaa kama baskeli, kunyanyua vitu vizito, kuruka viunzi na mengineyo mengi ambayo huwa anawafundisha wachezaji kwa ajili ya kujiweka sawa na imara pale ambapo watakutana na wapinzani wao na ambao wanajiandaa tayari katika msimu ujao waweze kustahimili na kuhimili kile ambacho watakutana nacho. Lakini awamu ya pili ya mazoezi yanakuwa ni jioni na hufanyika katika uwanja na husimamiwa zaidi na Didier Gomes Da Rosa pamoja na msaidizi wake Selemani Matola, kwani huwa yanahusu kucheza mpira na mbinu zaidi katika kukabana katika swala zima la kutafuta nafasi ya kuweza kufunga, lakini na mazoezi tofauti tofauti ambayo yanawasaidia wao kujijenga zaidi katika michuano ambayo wanatarajia kwenda kuianza katika ligi na kufanya vizuri zaidi. Lakini katika mazoezi haya ya kucheza na mbinu zaidi, hapo ndipo kunakuwa na ushindani wa aina yake, kwani kila mchezaji ambaye hupangiwa jukumu la kufanya hutaka kuonyesha kuwa ni bora zaidi ya mwenzake. Katika eneo la beki wakati kuna ushindani wa kutosha kati ya Inonga, Pascal, Joash Onyango, Kennedy Juma, Erasto Nyoni na Ibrahim Ame. Kila mmoja anafanya kilicho bora na kutaka kuonyesha ni mzuri zaidi ya mwenzake katika swala zima la ubunifu au mbinu ambazo wanaweza kuzifanya. Na katika eneo hilo la beki basi kuna hawa wachezaji ambao nimetoka kukujuza kwamba kuna Inonga, kuna Pascal Wao, kuna Joash Onyango, Kennedy Juma, Erasto Nyoni, Ibrahim Ame. Kila mmoja amekuwa akionyesha vizuri zaidi ili kuweza kupata namba moja katika kikosi cha kwanza ambacho Didier Gomes Da Rosa atakuwa na kipanga. Lakini katika eneo la kiungo kuna utamu wa aina yake wa ushindani, kwani wale waliokuwepo msimu uliopita kama Jonas Gerard Mkude, Saidi Ndemla, Larry Bwalya, Mzamiru Yassin na wengine wanashindana vya kutosha na waliingia katika dirisha hili la usajili kama Abdul Samad akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanashindana katika eneo hilo la kiungo kwa ajili ya kutetea nafasi zao katika kupangwa na Didier Gomez da Rosa. Lakini kwa mawinga wapya wanne, Duncan Nyoni, Papa Ousmane Sakho, Peter Banda na Yusufu Mhilu wanapambana vya kutosha kuonyesha kila mmoja anastahili kusajiliwa na anapaswa kupewa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza pale ambapo watakuwa wanakwenda kucheza michezo mbalimbali ambayo dirisha la usajili likishafungwa na wakisharejea kutoka Morocco, basi wanatarajia mengi kwa Didier Gomez da Rosa. Ndio maana wanajifunza kwa umahiri zaidi katika kupewa nafasi ambayo ni bora zaidi. Hiyo ni nafasi ya mawinga, na ikumbukwe hapo ndio kuna mtutu zaidi katika kuwapata wale ambao ni bora zaidi. Lakini katika ushindani mwingine upo kwa beki wa kulia ambapo ni Shomari Kapombe ameendelea kuwa katika ubora wake ule ule, lakini amekutana na changamoto kutoka kwa Mwenda ambaye amesajiliwa katika dirisha hili na kwenye mazoezi ya awamu mbili aliyofanya licha ya ugeni wake amefanya vizuri zaidi. Hii inaonyesha ni jinsi gani Didier Gomez da Rosa atakuwa na wakati mgumu sana katika kukipanga kikosi cha kwanza ambavyo wachezaji wanaonyesha juhudi katika kufanya mazoezi huko Morocco, huku kila mmoja akiendelea kuchapa kazi kwa ajili ya kuonesha kile ambacho Didier Gomez da Rosa anakihitaji, akiwa na mbinu mpya na kazi mpya kwa ajili ya kufanya kipindi hicho au wakati huu ambapo akiwa anachanganua ni nani aanze ni nani abaki katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Atakuwa na wakati mgumu zaidi ambapo kuna wachezaji wengi, nikiwa namzungumzia Enoki Enonga Varane. Huyu ni mchezaji mpya ambaye amesajiliwa katika msimu huu na anatarajia kuanza. Lakini kuna Abdul Samad Kasim, huyu pia ni mchezaji mpya na ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi. Israel Patrick Mwenda, huyu naye atakwenda kufanya vitu viende katika mstari ambao ni sawia na mstari ambao ni bora zaidi, ambapo ataenda kupigana zaidi na Shomari Kapombe katika kupata namba ambayo itamsaidia yeye kuonesha kile ambacho kinaweza kumpa nafasi nzuri. Lakini Pape Sakho ambaye pia ni miongoni mwa wachezaji wa bora zaidi, lakini kuna Duncan Nyoni, lakini kuna Peter Banda na Yusufu Mhilu, hao wote ni wachezaji wazuri. Lakini ikumbuke kwamba kuna BM3 Bernard Morrison ambaye mara nyingi huwa anakaa benchi na kutazamia mchezo umeendaje, na Didier Gomez amekuwa akimtumia katika nafasi hiyo kwa ajili ya kujua ni kipi akifanye na ni kipi kinatakiwa kufanya katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, na ndivyo ambavyo Morrison amekuwa miongoni mwa watu ambao wanatetea klabu hiyo kwa kuonesha kile ambacho ni bora kwa kukitazamia kwa nje zaidi. Sasa katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba ambapo wapo katika mazoezi wanaendelea kufanya vizuri, na hizo ndio taarifa ambazo tulikuwa tunakujuza kuhusiana na mwendelezo wao wa mazoezi ambapo wanapiga tizi kuanzia asubuhi. Baada ya hapo wanapenda kupata mapumziko mafupi, lakini jioni wanakuja kukutana na Didier Gomez da Rosa ambaye anawafundisha mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuonesha kile ambacho ni bora na ni sahihi kwao katika kulisakata kabumbu na kuwapa mbinu mpya kwa ajili ya kuweka mikakati yao sawa, kama ambavyo Didier Gomez da Rosa siku za nyuma tuliweza kuzungumza naye kuhusiana na msimu ujao wa ligi, akasema anajiandaa vizuri sana, hayuko tayari kurudia makosa yale ambayo alikwisha kuyafanya mwanzo kwa kuishia katika robo finali ambapo aliweza kutolewa nje na Kaizer Chiefs kwa bao 4-3. Katika hizo 4 zilifungwa South Africa na hizo 3 zilifungwa katika uwanja wa Mkapa ambapo ni klabu Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kubahatika hivyo. Kwa Didier Gomez da Rosa anaendelea kutoa mbinu mbadala kwa wachezaji wake katika kung'ang'ania nafasi ambazo wanazihitaji katika msimu ujao. Cha msingi endelee kutufuatilia Extra Online TV, hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani pale ambapo tunapata nafasi ya kukujuza ndani ya Extra Online TV.